Ukaribisho mzuri, lakini kwa expert nitajitoa kidogo. Mgeni rasmi, hii ni mada yetu ya siku ya tatu. Hatutakuacha kwa sababu hizi mada nyingine haziingiliani sana na mada ya leo, kwa sababu mada ya leo ni mada ya kijamii zaidi, sio mada ya yani kimfumo wa mtandao. Kwa hiyo mada nyingine pia zipo kwenye YouTube, ukiingia kwenye Fikrah Summit utazikuta. Ya kwanza tulizungumzia jinsi ya professionalize your profile kwenye LinkedIn, ile profile yako ikionekane gani ili professional. Mada ya pili tulizungumzia algorithm za LinkedIn, zinachagua watu gani na zinaacha watu gani. Leo tutazungumzia building meaningful connection in LinkedIn. Ni mada ya kijamii lakini tutaihusisha kwenye nini? Kwenye LinkedIn. Kwanza hii ni what is meaningful connection. Nataka nipate view pale ya nani? Ya consultant. Meaningful connection in simple terms unaweza ukasema ni kitu gani?
Kama muunganiko ambao.
Okay, yeah, that's fine. Ni simplicity, yani hiyo ishakusanya kila kitu. Lakini tunaweza tukasema on LinkedIn meaningful connection is a relationship based on shared value, goals or professional interest, kwa sababu LinkedIn ipo kwenye professionalism zaidi. So hizi ndo ambazo zina lead into mutual growth, ina lead in knowledge sharing, ina lead in opportunity. Hizi zote ni kutokana baada ya kufanya zile connection. Or in simple terms tunaweza tukasema ni kufanya engagement, kulearn na kucollaborate in simple terms. Kwa hiyo hii ilikuwa nataka nitoe tu definition ya meaningful connection. So kwa nini ina matter kwenye LinkedIn? Tunaweza kusema hii ni sababu nasema 85% of jobs are filled through networking. Hii ni kweli. Humu ndani nataka nimtafute mtu yoyote ambaye kapata kazi bila networking. Tunatafuta ile asilimia 25 ni nani? Kuna mtu ambaye kapata kazi bila network humu ndani? Na hisi yupo huyu hapa mmoja. Tuseme kwenye asilimia 25 bakia naye kaingia. Kwa hata hapa mnaiona hii hadhira ilivyo, ni mtu mmoja mpaka sasa hivi kwenye watu karibia 10 na plus. So ina matter kwa sababu hiyo, bila connections vitu vingi havifanikiwi. Na wafanya biashara hapa wanajua kwamba connection yako ndo mteja wako wa mwanzo. Yaani mtu ambaye hakujui sio mteja wako. Atakuja kuwa mteja wako baada ya kumuona mtu ambaye unamjua umemsaidia. Kwa hiyo ina matter kwa sababu hiyo. So lakini LinkedIn can be vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ukiwa na meaningful connection ni new job opportunity kwenye LinkedIn. Kama tunajua kuna jobs zinatangazwa kule nyingi nyingi, collaboration, partnership. Ukitumia vizuri hivi vitu vyote unavipata, na mnawaona watu ambao wanafanya collaboration na partnership, watu wapo Europe, watu wapo East huku, wapo Africa, wana collaborate through LinkedIn. Kuna watu wengine wanafanya session nje kwa sababu ya LinkedIn. Nipo Tanzania, mimi ni expert wa labda mitandao, unakuwa unapata connection kutokana na LinkedIn kwa sababu mtu kaingia kaona profile yako una nyadhifa fulani fulani. Kuna mentorship and guidance which is kuna industry insight pia vile vile inasaidia. So baada ya kuona it matters kwenye LinkedIn, kitu ambacho ni muhimu kwa wewe kutengeneza ile meaningful connection ni profile. Na tulizungumzia kwenye session yetu ya mwanzo how to professionalize your profile. So ukifata zile procedure, profile yako inakuwa kama magnet, kwa sababu unachokitaka kwenye LinkedIn ni kwamba mtu akiingia kwenye profile yako hataki kuondoka, hataka ajue ni mtu gani, vitu vyako ni vitu gani, una post za aina gani, umesoma wapi, ndio vitu ambavyo vinamvutia mtu. So kwenye profile kuna profile picture, tulizungumza hapa jinsi ya kuweka profile picture, na hisi mnakumbuka eh? Tulionyesha picha gani uweke, picha gani usiweke. Headline, tukazungumza headline. Wewe ni mtu fulani, una title gani? Sasa unasema mimi labda ni director of operation kwenye LinkedIn. Haupo specific. Mimi nikiingia pale ni director of operation wa nini? Yaani kuwa specific. Mimi nafanya graphic design. Mimi nafanya consultancy kwenye upande wa education. Yaani umpe mtu kwa sababu akiingia mtu pale pale ajue kwamba huyu mtu fulani anafanya vitu fulani. Kuna about section, mgeni rasmi nahisi kama nakuacha lakini tutakuwa pamoja. Kuna about section tulizungumzia vile vile kule kwenye nini?
Kuna pia vile vile experience. Experience ni muhimu sana. Watu wengi ambao kitu ambacho tunakifanya, kitu ambacho hakina thamani kwa wakati ule hutaki kukifanya. Lakini ukifanya kitu ambacho hakina thamani wakati huu, ni kitu ambacho kina thamani baadaye kwa sababu ni experience. Sawa eh? Sisi tunaelewana kwenye hili. Mimi nakuita njoo tuende kwa piga picha, unaniambia unanilipa shilingi ngapi? Bana, sina hela kulipa, basi si. Hujui kwamba ukija ni experience kwako wewe, kwa sababu kazi nyingine ikitokea utasema nilipiga picha sehemu fulani. So ni vitu muhimu sana watu kuvinotice. Kwa hiyo ichukulie profile yako kama ni tunasema connection magnet. Mtu akiingia akikuona, impression ya mwanzo ni kutaka kujua wewe ni mtu wa aina gani. So tukishaona hiyo, tunaweza tukasema how to identify the right person to connect in LinkedIn. Unamjuaje? Kuna watu, kuna managing director, kuna wafanyabiashara. Hakikisha kama tulivyozungumza pia vile vile kwenye session ya pili, kuchagua niche. Market gani unataka kuiattack. Huendi kote, yani hutatengeneza ile content ambayo kila mtu labda atake kuinteract nayo, hutapata huo watu. Mara nyingi watu wana interact na kitu ambacho kina relate kwao. Kwa hiyo tengeneza content ambayo mtu akiiona inamvutia. So how to identify a meaningful connection? Jiulize haya maswali matatu. Who can inspire me kwenye LinkedIn? Mtu gani anakuinspire? Who do I want to collaborate with? So kila mtu anataka kufanya collaboration kwenye LinkedIn. Who can I learn from and add values? Kwa mfano mimi naweza nikaingia kwa Isa Sabaruti ili kupata labda information alionayo kwa sasa hivi kwenye upande wa consultancy ya elimu. Ukuta pale labda unakuta video yake, unakaa unaangalia. Kwa hiyo ask yourself these three questions ili ku identify right people to connect with. Otherwise huwezi ku filter your mind kitu gani unataka kukipata kwenye LinkedIn. So searching filter. Sasa vitu ambavyo unaweza ukavitumia kwenye LinkedIn vipo. Kimojawapo ni searching filter. Na hizi searching filter mnaijua kwenye LinkedIn. Kuna sehemu ya kusearch. Una search jina, pale una search job, pale una search mtu, pale una search kampuni. Ile haipo kusearch mtu peke yake, ipo kusearch kila kitu ambacho nakitaka kwenye LinkedIn. Kwa hiyo tuitumie ile. Kwa mfano nafanya labda tuseme digital marketing. Andika pale digital marketing. Watakuja watu ambao wanahusika na watu wote wa digital marketing. Unaweza ukaanza kufanya hizo connection. So search filters zilizopo kwenye LinkedIn, tuna job title. Unaweza ukasearch kutokana na job title, labda natafuta marketing manager au na industry, labda nataka ni connect na watu wa construction. Location, lakini labda nataka ni connect watu wa construction lakini wa Tanzania, au connection of mutual contact. LinkedIn mara nyingi inakusogezea watu ambao unao kwenye contact zako. Sawa? Watu kwa hiyo unaowajua mara nyingi. Na hii nayo ni ina play role kubwa kwa sana, kwa sababu ukiingia kwenye LinkedIn, tuseme umemaliza university, mpo watu 54. Tuseme 50% wapo kwenye LinkedIn. Wale connection zake ni rahisi sana kuzipata kwa sababu ni watu ambao wanakujua. Watu wengine wanaweza wakakuignore, lakini watu wako wa karibu lazima ata connect na wewe. So baada ya ku identify right people to connect with, labda sasa ndo tu structure, tuna structure vipi your message ili kusend hiyo strong connection request. Sawa, mimi nimemuona huyu ni marketing manager, na connect naye vipi, nichukue procedure gani kuzifata? So kuna rule ndogo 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 za kuzifata. Kwa mfano, nakumbuka Consultant Isa alituelezea jinsi ya kupersonalize vitu. Kwa mfano, tutaona hapa mbele, lakini kwa mfano mimi nataka nizungumze na Nasoro hapa, usimwambie oya vipi au we habari, sawa eh? Ni kama unamuattack wala humjui yeye ni nani, lakini ukimtaja jina lake, Nasoro habari gani, ni kwamba vile unamjali na yeye atataka ku reply. So ni the same rule tutazitumia ili ku attract ku send a strong connection request. Ukizitumia hizi mara nyingi ni mara chache sana watu kukuignore. So structure ikoje? Say hello and use their name. Ni kitu muhimu sana. Kama nilivyosema, nataka kuzungumza na mtu fulani kwenye LinkedIn. Hello habari yako. Hello habari yako mtu fulani. Sawa eh? Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mention common interest.
Kama tulivyosema, huconnect na watu ambao hawarelate na wewe, una connect na watu ambao wana relate na wewe. Kwa hiyo je, mna mutual interest gani hiyo watu wawili? Kitu muhimu nacho kukitumia. And why you want to admire their work. Alafu hiki ndio kitu muhimu kuliko hivi vitu vyote hapa juu. Be brief and respectful. Ni kitu muhimu sana. Unless sasa huyo mtu awe na muda sana kwenye LinkedIn. Lakini kama hana muda, akiona message ya mistari mitano tu asome. Create a message ya mistari mitatu mtu asome ili akujue ni mtu wa aina gani. So nimeandaa hapa example, labda "Hi Aisha, I really enjoyed your recent post on digital branding. I'm in the same space and would love to connect and learn from your experience." Sawa? Ushamdirect kwamba bwana jibu. Sawa? Haipo vague hii message. "Hi Aisha," nimempersonalize hii message. "I really enjoyed your recent post." Umemuonyesha kwamba nimeangalia ulichokitengeneza on digital branding, common interest. Alafu I'm in the same place. Umejaribu kama kumwambia bwana mimi nipo hapo hapo and would love to connect and learn from your experience. Umempa cheo sasa. Bwana wewe ni mkubwa kuliko mimi, naomba unijibu. Hivi ndo tunavyotengeneza strong connection kwenye LinkedIn. Kule hakuna bwana mimi ngoja ni take pride yangu nisimuonyeshe kama mimi mdogo. Ah ah. Kule kujidogosha ndo kuvuta watu wa connect na wewe. So hiyo ni example. So what to do after you connect. Sasa hapa mara nyingi watu tuna shida. Tukishafanya hiyo strong connection, mtu ume send request, ame accept, amekuwa connection yako, unamwacha tu, usend message, humuulizi, hucomment kwenye post zake, unamlose. Yani huyo mtu atakuwa hata kuona, sio kwamba kule anajua mtu fulani kani connect na mimi hanifaa, hakuoni. Sasa kama mtu hakuoni, kwa maana yake hawezi kuconnect na wewe. So kitu gani cha kufanya? Now nurture the connection. Tunajua wote maana nurture, eh? Na akina mama ndo anajua zaidi maana ya kunurture. Kunurture ni kulea, lakini sio kulea tunavyojua sisi. Kunurture ni kulea kumetengenezwa zaidi kwa mtoto, kumlea mtoto. Sasa kumlea mtoto kuna kukorofishana naye, kuna kumpiga, kuna kumpenda siku moja, kuna kumchukia kwa kumpenda. Hayo ndo maana kuna. Sasa una nurture vipi connection yako? Send a quick thank you, mtu ume send request, mwambie ah, kasha connect pale pale, thank you message. Ah, nashukuru kwa connect na wewe, napenda labda nijue kitu gani na kitu gani. Kingine una comment on their posts. Kaposti kitu fulani, una comment. Mna keep in touch. Sisi wote hapa tukiposti LinkedIn tunategemea mara nyingi tukute comment. Sasa nawe it take value ile ile kwamba mtu ukicomment kwake una keep ile connection kwamba ajue mtu fulani anapenda kuja kwenye content zangu. Share helpful insight and resources. Zinaweza kaja resources, articles zile una share. Sio kitu kigumu sana kwa LinkedIn. Unaenda kwenye share mtu fulani, share mtu fulani. Send check-ins message. Baada ya week unamtumia labda message fulani. Ah, I'm happy to connect with you. I would like to see nini nini nini. Yani ili ku keep in touch na yule mtu ambaye yupo kwenye LinkedIn. So hizi ni baadhi, zipo nyingi kwenye LinkedIn. Kuna tactics nyingi sana kwenye LinkedIn, lakini hizi ni chache za kijamii ambazo hata kwenye maisha ya kawaida ukizitumia mtu anakuwa connected na wewe. Sawa? Kwa hiyo hata kwenye LinkedIn, kwa maana tunasema psychology ni ile ile ya tuna ambayo tunaitumia. So hapa nimeweka mfano mwingine pia, thank you for connecting. Sawa? Pale pale Aisha umempersonalize. Thank you for connecting. Ukimwachia hivyo mtu anajua ni nani sasa. Ukimtia Aisha, mind yenyewe ina suggest kwamba huyu ananijua. Sawa? I would love to hear more about your work on digital branding. Bado unampa cheo. Sawa? Na hiki ndio kitu ambacho kinamfanya mtu azidi kubaki na wewe. So sasa baada ya ukishafanya hiyo meaningful connection, kuna vitu vya kuvifanya ile connection zako zikuone kama upo active, ku create value na visibility. Tulizungumzia LinkedIn, una create value na visibility. Usiwe muongo, post kitu ambacho ni more interested katika career yako, post kitu unachokijua, usipost kitu ambacho kijui, usitoe jargons kwenye maposti ambazo unazifanya. Hakikisha una structure message yako iwe professional, yani usiende kule tu utoe toe maneno ambayo hapo vizuri. So build visibility by sharing industry tip kwenye posti zako, experiences, questions, reflection.
Stories from your career, na hisi pale mtu wa storyteller ashatufundisha humu ndani jinsi ya ku structure story yako, behind the scene of your work. Sometimes watu wanataka ujue unafanya kitu gani. Unaweza ukapost video labda upo kazini unafanya kazi fulani nini nini. Hizi zinasaidia ku create value na pia kufanya uonekane visible. So make everything connection count. Be intentional, not transactional. Sometimes watu wakiingia kwenye LinkedIn anataka akuuzie kabla ya kuwa intent. Yaani nimeingia tu, bwana unataka magodoro? Yaani mtu hatataka kuzungumza na wewe kwa huo mtindo. Yaani kuwa conversation, ah, hali yako gani, vipi, sawa, ah bwana jana nililala sehemu fulani, nimeamka vibaya sana, mgongo ulikuwa unaniuma. Ah, hata mimi nililala wapi? Eh, ujue magodoro haya bwana sio mazuri mengine. Eh, naenda siku ya tatu unauza magodoro. Sawa? Yaani una create ile market kwanza, yani uifanye imwingie mtu. Alafu stand conversation, not just connection. Anza conversation. Usisubiri kwamba watanitumia message, watanitumia message. Umeingia kwenye LinkedIn mtu fulani umemkuta, ah, huyu director NMB huyu eh. Eh, habari, jina langu Lukman Humud, salama, sijui nini, unaiacha message. Unaingia kwa mtu unajua, oh, salama, kwema, nini nini, mnasalimia, lakini iwe professional on LinkedIn unless labda iwe ni private message. Sawa, eh? Show up with values kama tulivyozungumza pale juu. Lazima u create value, otherwise mtandao wa kijamii utakutema. Wewe umeconnect na watu wa marketing, unafanya content labda za asali, watu wako wote hawajui kuhusu content za asali, kwa hiyo watakuwa hawaview, yani watakuwa wanakupita. So hiyo ndo mwisho wa presentation yangu. Labda kama kuna maswali, karibuni sana.